Mambo vipi? Hope uko poa na upo good kinoma noma. Karibu tena katika ulimwengu wangu. Huu ni ulimwengu ambao teknolojia inaelezewa kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag yetu ni ile ile, tunasema tech in Swahili. Last time nilifungua box pamoja na wewe la Tecno Pop 7 Pro. Sasa leo ni review ya simu hii hapa, Tecno Pop 7 Pro. Kitu kikubwa ambacho kipo katika Tecno Pop 7 Pro ni kwamba ni toleo lingine la Pop, lakini hii imeboreshwa zaidi, lakini bei yake ni ile ile kulinganisha na matoleo mengine ambayo yamepita. Bei yake ni affordable sana, shilingi 235,000 ya Kitanzania. Unapata simu ambayo ina vitu vingi sana. Tumefungua box, ila leo niko hapa sasa kukuambia hii simu ina vitu gani ndani ili upate kuelewa. Kitu kikubwa ambacho utakuwa umekipata katika simu pale ambapo umenunua simu yako ya Tecno Pop 7 Pro, kwanza ni display. Ni simu ambayo ina display kubwa sana, display ya inchi 6.6 ambayo ni HD+. Lakini pia ni simu ambayo katika upande wa kamera kwa mbele ina self camera ambayo ina megapixels 5, bado inakupa picha nzuri, details unapata vizuri. Kama ukiwa sehemu ambayo ina mwanga mwingi ndio picha inazidi kuwa nzuri zaidi. Inakupa ruhusa ya kulock simu yako ama I mean kufungua simu yako kwa kutumia Face ID. Lakini pia katika upande wa nyuma ina kamera mbili. Ipo main ambayo ina megapixels 13. Hii pia ukipiga picha unapata picha nzuri. Lakini pia kuna kamera nyingine ambayo ni AI camera. Hii inakupa nafasi ya kutambua kitu ambacho unakipiga picha. Sometimes unajua AI camera mimi naifananisha na Google Lens. Google Lens kama umekutana na kitu ambacho ukifahamu, ukipiga picha inatambua hicho ni kitu gani. Na kwa nyuma pia katika kamera bumper pale kuna fingerprint sensor. Bado ni simu ambayo inakupa ruhusa ya kulock simu yako kwa kutumia fingerprint ya kidole chako, chochote kile ambacho wewe utaamua kuweka, lakini kwa sababu ipo kwa nyuma ni vyema ukatumia kidole hiki. Kwa hiyo unakuwa unafungua kwa urahisi. Na bado pia kuna flash pale kwa ajili ya kupiga picha ama kutumia kama torch. Ukiangalia kwenye upande wa chini hakuna vitu vingi, ipo speaker, ipo port ya type-C, simu inachaji kwa type-C, kuna sehemu ya mic, kuna audio jack port. Kama unataka kutumia earphone inaruhusu kutumia audio jack. Alafu then pembeni upande wa kushoto kuna sehemu ya kuweka line, kuna volume button na power button kwenye upande wa kulia. Ukienda katika upande wa ndani ni simu ambayo inakuja ikiwa na Android 12. Yaani hapo huja update, hujafanya chochote, tayari unaipata na Android 12. Bado ni simu ambayo inakuja na chip ambayo inajiweza, Helio A22. Ni chip ambayo game nyingi ukicheza zile za kurun, ukicheza za race, ukicheza za mapigano utaenjoy. Kioo chake, display yake ni display, licha kuwa ni display pana kubwa, lakini pia ukiwa unaangalia, kwa mfano ukiwa umeingia YouTube unaangalia content zako, inakupa picha ambayo ni nzuri, mwanga upo vizuri, brightness ya kutosha. Na kingine ambacho utaenjoy kwa sababu inakuja na Android 12, unaweza ukachange kama unapenda dark mode ama unapenda light mode. Unajua ukiweka dark mode inakusaidia kusave battery. Una save battery kwenye kiwango kikubwa, lakini usihofie kusave battery kwenye simu hii kwa sababu battery yake ni kubwa sana. Just imagine simu inakuja na battery yenye milliamp hour 5000. Milliamp hour 5000 ni nyingi sana. Yaani umeweka sasa hivi simu iko full charge kabisa, unaweza ukatumia zaidi ya masaa 12 pasipo kuwa umemaliza betri. Yaani unajikuta bado una asilimia 20 zimebakia. Inakuja na chaji yake ambayo ya type C, lakini ni chaji ambayo inachaji kwa haraka zaidi kwa sababu ni fast charge yake. Kwa hiyo usijali kuhusiana na kuchaji simu. Ni simu ambayo design yake mimi binafsi nimeipenda. Wanasema ni trend design. Pale ambapo ukifanikiwa kufungua box utaona kuna plastic ambayo inavalishwa katika simu. Wamekuandikia pale trend design. Trend design kwa sababu design yake ni portable. Kikubwa tunaomba nikwambia kwamba sasa hivi Tanzania nzima ukizunguruka katika maduka yote ya simu ambayo unaifahamu, nenda mwambie bwana, nimeambiwa kuna Tecno Pop 7 Pro, nahitaji hiyo simu. Price ni hiyo hapo, nimeshakwambia. Hakikisha hakuwekei bei kubwa zaidi ya hapo, shilingi 235,000 cash in cash, itakuwa simu ambayo ni nzuri sana. Asante sana kwa kunisikiliza. Till next time, bye bye.